Nimwambia kama kaoneka ni timu ya ushindi, basi Simba ndio timu ya ushindi. Ndio maana imeshinda.
Yeah. Pengine labda mpinzani wako alikosea njia kwenda ambapo wamekosa ushindi.
Kakosea njia sana.
Uko tayari kurudiana naye au ndo kama kawaida yako kwamba
Hata asubuhi. Hata asubuhi na mimi nimeshamwahidi hata kama hataka kurudiana mimi siwezi kufanya mazoezi kwa sababu nilifanya mazoezi kwa kipindi kirefu sana, nikategemea kuja kukutana na mtu kidogo atanipa challenge.
ndio?
Lakini Mandonga hakunipa challenge yote. Mandonga alikuwa anaweza kumpiga hata raundi ya kwanza. Kwa sababu nikasema tu ngoja nisogeze sogeze kwanza. Sogeze sogeze kwanza, watu wafurahi kidogo, onje laza. Na hata ile raundi ya nne mimi nilimwambia Mandonga, nikamwambia Mandonga, sasa hii raundi nakupiga.
Watu wanasema ameimprove. Pambano la mwisho kabla ya lako alipigwa kwenye raundi ya kwanza, kasogea mpaka
Mimi ndo nilimlea. Mimi ndo nilimlea, haja mtu chochote. Mimi ndo nilimlea. Mimi nitaka kumpiga hata raundi ya kwanza ningempiga.
watu wanasema kwamba wewe umekuja kutembelea ndoto ya Mandonga. Ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba na naipenda Simba.
Nini kinachomponza Mandonga kila siku anapoteza? Maana kuna pambano moja tu ambalo ndo limebakia kuwa kielelezo.
Maneno Mandonga maneno mengi kuliko mazoezi. Naweza akaja kufa ulingoni. Sababu kama mimi hata kumuua ningemuua.
Anaweza
Sababu
Ali Mandonga mtukazi
katika mabondia wepesi yule bondia mwepesi sana. Ni bondia mwepesi.
anasema umepata bahati tunaye, ikitokea nafasi tena uweze kukubali.
Yule ni kauli yake maneno, mazoezi yake maneno. Kwa hiyo hawezi kusumbua.
Unamuona wapi Mandonga kwa upande wa deals mbalimbali? Tunaona anasaini mikataba, anaenda, anarudi, anapata nafasi sehemu mbalimbali. Wewe kama bondia, tukizungumza kispoti, unamuona wapi Mandonga?
Mandonga namuona ni mtu mwenye bahati kuliko sisi kwa sababu hata mimi binafsi inaniuma kwa sababu mimi nifanya vizuri, sipati support kubwa. Lakini yeye aliyefanya vibaya ndio anapata support nyingi kuliko kawaida.
Kwa kiasi gani hii inakuvunja moyo?
Inanivunja moyo kiasi kikubwa sana. Sababu mpaka wakati mwingine natamani hata ningekuwa nimezaliwa Uingereza. Bondia muda anafanya.